Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I'm back again with another video here. So there is this posted video on Mama Ada and Lola. Guys, I say to the Obinna's family, congratulations to the three kids, that is Lola, Brianna and Big Boss. Congratulations to them. So there is this video, I have seen more reactions of more people on TikTok. It is posted like 20 hours ago, guys. So there is this video that Obinna's and the kids and the baby mama, that is Mama Ada and Lola. It was seen whereby Mama Ada and Lola congratulated his girl and not congratulating the other kids. So it's like so many questions people are asking and more reactions, guys. So I will go direct to the comments, but for me, what I have seen, like there is somehow I can say ego or no ego, I don't know, but if I say something bad, guys, please forgive me and feel free to rectify me. So I will go direct to the comment section to tell you the reactions on how these people or these followers of Mama Ada and Lola, how they reacted on her video. So this is the first comment. There are 201 comments. I will not read all the comments, but I'll just do what I can. Toto. Guys, like these things made me to be like there is so many branch, like separate, and how can you bring your issue between the two parents and putting them on the kids? This is not good. Okay, for me, she will just congratulate them all. Kuna mwingine hapa amesema, sasa ndio nimeona penye Ada alitoa hiyo roho, rusheni mawe nitajenga na kadhalika. Guys, mama roho chafu, congratulations Brianna and a very respective girl. So here this person was trying to mean like Mama Ada and Lola amefunza watoto wake so differently than what Obinna have taught them. By the way, these kids of Obinna, they are so respective. It is for me like here unajua wanasema kile upandacho ndicho utakacho kivuna. And if she's doing the right thing, let God punish him. Let God fight for the kids. And we know the other kids will go far. The way Obinna is raising her kids, they will be blessed. Then there is the other comment saying, I say I won't read all of them. I won't. Okay, there is the other one that says, congratulations to the girl. Mama ya huyu Brianna hataki mambo yetu kabisa. Yes, for me, it is good to keep silent, guys. Mama, what I can say, it is like Mama Lola anatafuta ile reactions za watu aone watu watafanya nini. You see, Mama Brianna is silent because hataki trolls za online. She knows what she's doing. Or the mother for the other kids, they know what they are doing. Ndio maana hawataki kuleta story mob. Then kuna hii ingine inasema, now I see the reason why hukuwa ulikuwa una avoid somewhere. Anyway, congratulations to Bri and Brianna. Then kuna mwingine mwenye akamrectify juu alikuwa amesema congratulations my girl. So mwingine amemrectify akasema sema tu congratulations my girls.
Juu mbona ni mmoja imetengenezwa na hao wote. Yeah, angewa congratulate because they are in the same event and all of them are graduating, so it is better angewa congratulate wote. Then kuna ingine hapa. Yeah, then baba ndio habagui. Yes, Obinna huwa habagui watoto wake. Whether they are those adopted, whether they are those that are not adopted, Obinna huwa anatreat watoto wake equally. Ati Lola naye ni mdaku. Guys, mimi vile nimeona hapo Lola ame react very well because venye Mama Lola alikuja akipita akichukua Ada, I don't know nimesikia vibaya ama nimesikia vizuri kwa video because she said leta vitu za mto, no, not ati leta, amesema ati mtoto msichana na mama yake. Unaona, hivyo ndiye amemwambia and that makes Lola to step aside kubaki na baba yake na the other two kids. Lola was hakuwa anataka nini story za mama yake, ndio maana alibaki na baba yake and I don't know if at the end walienda na baba yake ama Lola alienda na mama yake. Hapo sina maoni. Then kuna mwingine anasema tena, mnamwangalilia nini? Kila mtu acelebrate mtoto wake. Wow. Pia mama Adalola ako hapa noma we. Next comment inasema, nani anaona venye mtoto kijana ako lonely? Yes, of course ako lonely, but Obinna alisema ata work on that. Anang'ang'ana vile ataweza aongeze mtoto mwingine kijana. Yeah, congratulations to big man. Roho chafu kweli. Yes, of course ni roho chafu. Why not hata upite mbele ya watoto hata badala ya kuwasalimia, unapita tu umenyamaza then unawaangalia vibaya. That's not good. Hao watoto hawana ubaya. If wako na ubaya, you just let it to God and God is the one who knows. Now we clearly understand why. Kwani wengine ni mawe. Congratulations Brianna na Big Boss. To Obinna manze, you are doing a good job. That's of long life. Yeah. Usidharau watoto wengine ama usiwabebe vibaya unaona kama mtoto wako ni special. You never know. You never know huku mbele what will happen. Okay guys, but treat them equally. Treat them equally with no ubaguzi. Then kuna mwingine anasema mnajifanya hamuoni Liron anangoja then yake ampe goodbye. We watu. Kuna mwingine hapa anasema mwanamke roho chafu, huwezi sema tu my girls. Anyway, congratulations. Wow. Then kuna mwingine anasema finally umepost bwana hera tech Twitter. So guys, huyu mwenye anasema amepost bwana yake, it is not posting. There is this post Mama Adalola amepost kwa TikTok yake na akaeka caption akasema like for me nataka mnisikize vizuri, something like that if I can remember, kwa sababu nimeisoma hapo nyuma. Akasema for me kenye najua siezi waongelesha watoto ama siezi wapea kitu wakule unless watoto wangu wawapatie hawa watoto wengine kitu wakule, since hawa watoto walisema nilikuwa nawaekea kitu kwa food. Guys, ni kitu kama yeye ameandika, so I'm trying to clarify venye ameandika juu imekuwa caption kubwa sana, singeileta hapa. So ndio maana anajaribu kuavoid watoto because watoto eti walisemanga hivyo. Then kuna mwingine anasema nani hana mama hapo?
Wachaneni na Mama Ada kabisa. We, kuna fan amemrudia anasema tumwachane guys, but the picture hange afai kuleta the picture online guys. She has to treat them equally, hata kama watoto hukosea, but don't compare yourself with the kids. Just take good care of them. Aya, kuna mwingine amesema just congratulate all of them. It won't cost you. Imagine how wengine humsaidia homework, maybe usikuwe na roho mbaya hivo. Guys, hao watoto huwa wanasaidiana. Naweza unga huyu mkono huyu Faith. Hawa watoto huwa wanasaidiana and even homework huwa wanafanya pamoja. And if there is any question they ask their dad, then they come up with a discussion na wanapata jibu kwa pamoja, ama their dad Oga Obinna huwa anawaelezea. So if the mother is bringing up the grudge issue, something like that, anafikiria hawa watoto wanaweza ishi aje. If it was the other person, hangewahi furahia hawa watoto wakae pamoja, but do the way their father amewalea kushare, to respect each other na wakuwe wakisaidiana. Mwingine amesema kumbe Ada akitoa roho mbaya, alitoa roho mbaya kwa mamake. Congratulations Brie and Liron. We, tabia ni ngozi guys. Obinna aliokolewa na Mungu. Hapa all the best Brianna and Liron. Wow. Another one anasema, another reason, naombanga Mungu maisha marefu. Mimi sitaki step mother karibu na watoto wangu. Experience the best teacher. Yes, exactly. It is better ukae na watoto wako, Mungu akulinde, you treat your kids very well than being separate. So unaona hapa Obinna vile maisha ilikuwa inampeleka. And thanks to God, Obinna anaelewa maisha yake. Obinna anaelewa watoto wake. Obinna anaelewa vile amelea watoto wake. So hashughuliki na hii mambo ingine. Then kuna mwingine anasema hapa, kwani hawa wengine ni kuku ama my girl madem, wacha na roho chafu. Yes, it is like anachukulia hawa watoto wengine like ni, I don't know what I can call it, but hafai kunini hivyo watoto. Then mwingine akasema that co-parenting is healthy, showing up at in school both of you for the kids despite the differences. Yes, it is good. Then kuna mwingine akasema so long as ananunua food na kuprovide kila kitu including fuel na sleepy rent, siwezi toka kwangu. Nalilia hapa, hakuna mume malaika. Congratulations. Yes, exactly. Exactly. Sasa my girl na amepost watoto ya wenyewe hapa knows ilikuwa izime simu. Ah, nauliza tu. We? Uko sawa mtu asikulazimishie watoto si wako. Allah, congratulations. Yeah, sometimes it is good, but don't be like, don't show like you are hating them. That is not good. Let me search the last comment. I think hakuna comment chafu. So guys, what I can say here, what I can say in this video, I will post for you that video and you will share your thoughts according to you. Hata kama ilikuwa wewe, how would you react, okay? And the good thing, I love these kids, wanamuelewa, they know who she is, wanamuelewa. So guys, I'm going to share out this video, and kindly, if there is something nimesema kwa ubaya or nimejaribu kuexplain kwa ubaya, kindly just correct me at the comment section, then we will see what next, guys. Thank you so much and may you be blessed. Have a wonderful and lovely day. Bye bye, guys. Thank you so much. I love you all.